Naitwa Even Light. Tulikuwa tu ndani. Mdogo wangu akawa ametoka shule, akawa ameona moshi kule nyuma, ndo akaja kuniita. Alipokuja kuniita ndo tukaenda tukaangalia, tukakuta tu moto umewaka. Ndio hivyo.
Mjua moto umesababishwa na kitu gani?
Hatujajua umesababishwa na kitu gani.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 10 kamili.
Saa 10.
Kamili.
Kulikuwa kuna nini kwenye chumba moto wake?
Kulikuwa tu na moto tu wa kuwashia, wa kutumika hapa nyumbani, na nili mkaa. Mkaa basi.
Kwa mkaa ndio umeteketea. Kulikuwa na kuku wala nini wala ilikuwa na mkaa.
Pakuwa na kuku na kulikuwa tu na chaga chaga basi.
Kwa huko umeteketea ni
Chaga za kawaida tu, mbao chache na mkaa.
chanzo cha moto ni nini?
Hatujajua.
Kwa watoto walikuwa wanachezea huko labda.
Hakukuwa na watoto, tulikuwa tu mimi na mtoto mdogo.
Kwa hiyo ulikuwa ndani kabisa ukaitwa labda huko kwamba kuna
Ndo tukatoka nje tukaomba msaada.
kule kwa
Watu hapa mtaani walikuja, waliouona kuanzia kule walikuja huku. Wakaja hapa tukawapa ndoo nyingi, wakafungulia maji wakamwagia. Walikuta bado kidogo sana.
Kwa hiyo fire wakamalizia kuzima.
Wakaumalizia kuzima.
Poleni.
Asante.
Jina langu naitwa Sergeant Kahabi Bahati Mbupu, ni kiongozi wa crew leo iliyokuja hapa kwenye hili tukio. Niko hapa wilaya ya Babati. Tumefika hapa kwenye hili tukio, chanzo tulichokibaini ni uzembe. Inaonekana waliokuwa wakifanya shughuli hapa nyumbani hawakuwa makini ama na usimamizi na uangalizi wa shughuli walizokuwa wanazifanya. Manake hapa tumefika tunaona ni kwamba chumba kilichoungua kilikuwa kinahifadhi mikaa na vyombo baadhi ya vyakula vya kuku. Na inavyoonekana katika kile chumba alichokuwa amehifadhi mkaa, walichukua mkaa ambao ulikuwa bado haujapoa, ambao umetoka kwenye tanuru na kuingiza moja kwa moja na kuchanganya kwenye magunia mengine ya mkaa. Na huo mkaa baada ya kupata joto kali ukasababisha kuwaka kwa moto, na ndio uleta hasara kwenye hivyo vyumba viwili vilivyoungua. Kwa mazingira kama haya ninawaomba wananchi kuwa makini na kuchukua tahadhari kubwa kwenye shughuli wanazozifanya ambazo zinaweza kusababisha majanga ya moto. Ni kuwa makini sana kuondoa uzembe basi. Kwa binadamu hakuna madhara. Hapa tumefanikiwa kuokoa nyumba ambazo tukiziangalia ni nyumba mbili, moja ambayo inaishi familia ya mmiliki wa eneo hili na nyingine ni nyumba za wapangaji.